Jitahidi sauti.
Naitwa Sania Miraji, Sania Miraji, natokea Kizenga, kata ya Bitale.
Samia.
Nimetoka Kigoma naelekea Dar es Salaam. Ajali ilivyotokea mara ilivyotokea sisi hatukuielewa. Tumekuja kuona mshtuko wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tunaona tumeshafika chini. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inatokea tulikuwa tunaiona kabisa labda hii leo itadondoka. Mungu akasaidia, lakini sisi tumepona. Kuna ndugu zetu wengine wamefariki, wengine wamekatika mikono. Mambo ndio hayo yaliyotokea.
Na katika safari yenu mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu, dada yangu mmoja na watoto wake wawili waliofariki na hawa watoto wangu wawili hao mapacha.
Dada yuko wapi?
Dada ameshapelekwa hospitalini.
Yeye amejeruhiwa.
Ameumia tu mkono.
Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga.
Jitahidi sauti.
Ngoja anza tena.
Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga, ni mzaliwa kijiji cha Rusesa. Nilikuwa nimetokea Kigoma naelekea Dodoma, Morogoro sore. Tulivyofika Uvinza tulianza kuona hali sitofahamu, mara ilikuwa kama vile inayumba, lakini tukajua kwa sababu mimi ni mara ya kwanza napanda treni, nikajua ni hali ya kawaida. Tulivyokaribia kituo cha mwisho ili tuelekee Tabora mjini, nikasimama. Baadaye tukavuka, tumefika hapa Kilolo, tukaanza kusikia kama vile mtikisiko hapa Malolo, tukaanza kuona kama vile mtikisiko, kama vile nataka kuhama, breki kama vile zimekataa, kama vile kuna chuma kimekatika. Mwisho wa siku ikaanza kugawanyika moja baada nyingine.
Taharuki ilikuwaje?
Taharuki kama unavyoona, ajali huaga haiwagi ndogo. Manake watu wengi walianza kusema Mungu wangu, wengine wanaita wazazi wao, lakini mimi nikaanza kuwaza mke wangu, manake nilikuwa niko bewa tofauti na yeye. Kwa hiyo taharuki ikawa nyingi, mwingine anakulalia hata kama umesimama na amka na kushika, kioo kikawa ni kingi sana ndani ya behewa.
Na sasa hivi umeshamuona mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwona amechanika hapa juu ya jicho karibu na nyusi za nywele hizi. Nikawa nimefanya mpango wa kumwandikisha ili aweze kukimbizwa kufanyiwa matibabu ya awali, lakini namshukuru Mungu tulikuwa na mtoto mmoja, yeye ameweza kuumia bega.
Na katika familia yako mlikuwa wangapi?
Katika familia yangu tulikuwa tuko watu watatu.
Na wote mmeweza kuwaona.
Yes, na wote tumeweza kuwaona.
Waliojeruhiwa ni wangapi kwenye familia yako?
Kwenye familia yangu waliojeruhika ni mke wangu na mtoto na mimi pia.